Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza hapa kuzua mambo mazito sana hapa, ambapo Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba popote alipo bosi wake Diamond Platnumz, basi na yeye yuko hapo. Sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Fantana, na Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba anajitahidi kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anaonesha jamii kuwa Fantana ni bora kuliko Zari the Boss Lady. Na hata ule ujumbe pia wa jana wa Zari the Boss Lady ambao aliweza kumchamba Diamond Platnumz, Juma Lokole mpaka sasa hivi hajafanya lolote, amenyamaza. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole ameposti hapo picha ya Zari na akaposti pia picha ya Fantana, alafu nakuja na kuanza kuuliza watu hapa, jamani mko upande gani nyie? Anasema ili tumalize utata hapa. Huyu akaja akasema da, kweli nyota ya Zari Boss Lady ni kali sana. Zari kaachana na Diamond Platnumz mwaka wa 5 sasa, lakini bado mnamlinganisha na kila mwanamke anayetoka na Diamond Platnumz. Anasema yote 9 10, subirini akina Tifu akue ndio mtaelewa hasara ya hiki mnachokifanya kwa leo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema same thought tu, yani Zari siku zote atazidi kuwapelekesha wapendwa asipende. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwa sababu tangu Diamond Platnumz aachane na Zari, hatafuti mwanamke anayempenda kwa dhati akaseto naye, bali anatafuta mwanamke wa kumshindanisha na Zari Boss Lady. Anasema kwamba wanadhani kumshusha Zari the Boss Lady ni kwamba wanadhani kumshusha Zari the Boss Lady ni Diamond Platnumz kuwa na mwanamke anayemzidi Zari kwa uzuri, ila hawajui moyo ukishachoka hata utembee na malaika uweze kwamba huwezi shtuka, hauwezi shtuka. Okay. Huyu akaja akasema kwamba wamepita wengi ndugu yangu, tukadhani Tanasha atadumu ila haukuisha hata mwaka. Anasema mwanaume ukiwa na tabia za kishenzi alafu umezaa naye ni mtihani mno. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Zari watoto watano ila bado ni pisi kali sana, kwa sababu kwamba wacha kumfananisha Zari na wauza. Huyu akaja akasema kwamba mimi niko kwa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady kila kitu feki, Mondi akachoka, yule mwingine ni original. Mwili umekazika tena, unaambiwa ukimuona live ni mzuri kuliko hivi. Huyu akaja akasema kwamba obvious mimi niko kwa Zari Boss Lady, ni mama wa watoto watano lakini bado yuko on fire. Kwa sababu kwamba Zari atabaki kuwa Zari tu, hao wengine wote ni wadangaji. Kwa sababu kwamba wote wadangaji, sema wanatofautiana class. Yaani Zari Boss Lady ni mdangaji wa kimataifa, hao wengine ni wadangaji wa buza. Kwa sababu kwamba unamjua mama yake na Fantana ni nani? Ghana. Ama unaongea tu, wengine hawauzi sehemu zao za siri, ni rich kids. Huyu akaja akasema kiukweli Zari ana watoto wetu. Anasema kwamba usiache mbachao kwa msahara upitao. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi B kwa Zari Boss Lady. Anasema kwamba huwezi kumfananisha na Fantana. Anasema bibi mama wako lazima ujue kutofautisha. Lazima ujue kutofautisha. Then Zari Boss Lady ameshazaa, yupo hivyo. Huyo ni mdogo, hana lolote. Akitoa makeup unaweza zani dada yake na Diamond Platnumz. Sura yake ngumu kama Remmy Ongala. Huyu akaja akasema kwamba acheni kumfananisha Zari na vitu vya kipumbavu nyie. Kwa sababu kwamba upande utanisaidia, kwamba upande utanisaidia nini? Wote wana BBL. Anasema mimi niko upande wa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba jamani mpeni Zari heshima yake, hajawahi kugombana na mtu. Anasema kwamba msitumie kumnyamaza, kwamba msitumie kunyamaza kwake kumchokoza. Zari Boss Lady yupo na shughuli yake na maisha yake, ana mambo yake. Anasema kila mtu ana maisha yake, amuombi mtu hela wala hajawahi kuvurugana na mtu. Mwacheni Zari aishi maisha yake.
Akaja akasema this is nilichotaka kukiandika mwanzo. Diamond Platnumz anaonekana ana vitu vingi sana kumhusu Zari Boss Lady, lakini bado amenyamaza. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema huyu Fanta Orange ni nani jamani? Anasema kwamba mimi namuona kama ni noma hivi na ninadhani nilipenda sana lile kisi lake, maana si la mchezo. Akaja akasema yani simpendi Zari sababu ya mashauzi na kiburi chake, ila huyu dada hata kidogo hamfikii Zari Boss Lady. Ana miaka 25 lakini uso wake unaonekana kama vile ni mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Mimi binafsi naona Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye jambo la kufunga ndoa na dada, kwamba na dada mdogo ambaye hafahamu, kwamba na dada mdogo ambaye hafahamiani ya sio mtu maarufu kabisa na sio mtu maarufu kabisa. Okay. Anasema mwenye hofu ya Mungu na mwenye heshima zake ndio awe mke wake halali na Diamond Platnumz. Mbona wapo wadada wengi tu huku majumbani wametulia na wana familia zao na ni wazuri kuwashinda hao wanaojulikana. Anasema Mungu amsimamie vyema katika hilo. Akaja akasema Diamond Platnumz haoi, yaani huyu jamaa kazi yake ni kupiga na kuondoka. Kwa sasa kwamba muuzaji atabaki kuuza Zari Boss Lady ukamfananisha na mwanamke ambaye hata yeye hajiheshimu. Juma, hebu jishikilie basi. Kwa sasa kwamba huyu Fantana amekomaa, anasema kwamba huwezi zania, unaweza zania ni dadake mkubwa na Zari Boss Lady. Akaja akasema Diamond Platnumz popote ambapo yupo nipo. Anaona bwana. Akaja akasema anavyompenda Fantana ni vile tu sijapata Zari nayo kwamba anavyopenda Fantana anasema ni vile tu sijapata Zari nayo sahizi. Sijui maana gani jamani. Akaja akasema kwa hiyo hizo BBL, kwamba kwa hizo BBL au unazungumzia nini Juma? Kwa sababu Juma Lokole wote hao wana BBL. Haya bwana.